Karibu Love Life Academy. Naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano. Na leo nakukaribisha kwenye darasa la leo. Leo tuna topiki ambayo nimeandaa kwa ajili yako. Na topiki ya leo inahusu aina kuu tatu za watu kwenye hisia za kimapenzi. Sasa leo ningetaka ujifanyie tathmini, ujifanyie uchunguzi na uweze kuelewa kwamba je, wewe unapatikana kwenye kundi gani, una hisia gani za kimapenzi kwenye system, kwenye mfumo mzima wa kimapenzi. Kwa sababu usipoelewa, usipojua na usipotambua, huenda hichi kitu kitakukwamisha kwenye maisha yako, kitakwamisha system ya kumpata mpenzi, kitakwamisha kwenye system ya mahusiano ya ndani ya mahusiano, lakini pia kitaweza kukwamisha wewe kustawi na kufanikiwa, kwa sababu utajikuta umebeba kitu mapenzi kimetawala maisha yako, kimeendesha maisha yako na kimekuzuia kupiga hatua na kufanya jambo fulani kubwa tu kwenye maisha yako. Sasa kuna aina kuu tatu za watu kwenye mahusiano, hususan kwenye hisia za kimapenzi. Aina ya kwanza kabisa ya watu ni watu wenye wasiwasi au tunasema ni anxious people. Ni watu wenye wasiwasi. Wako vipi hawa? Watu wenye hisia za wasiwasi kwenye mahusiano huwa wako hivi kwamba wanaogopa kila mara kwamba wenda mpenzi wao hawapendi, wenda mpenzi wao yani hawajali, wenda mpenzi wao hayuko na wao. Yaani watu ambao hawajiamini kabisa kwenye mahusiano. Yaani wanaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi lakini wao wamewaplace wachumba wao kama ni superior than them. Kwamba wanaona wachumba wao yani wamewapa special privilege, wamewapa nafasi adimu ambayo walikuwa hawastahili. Sasa ukiingia kwenye mahusiano unamuona mpenzi wako kama amekupa nafasi adimu ambayo ni kama haustahili na umeipata, utakuwa mnyenyekevu, utaendeshwa, utateswa na utaonekana ni mtu ambaye ni mnyonge na mdhaifu na hautojiamini. Kwa hiyo utaendeshwa, utanyenyekea na utofanyiwa kitu chochote hata kibaya cha kukupotezea hata muda mwingine heshima yako. Nataka nikwambie kwamba haijalishi unajiona mnyonge kiasi gani, haijalishi muda mwingine hauko vizuri kiuchumi, umeolewa na mtu. Ukiona mtu amekuolea, ukiona mtu amekupenda, jua ameona thamani ndani yako. Sasa ni wewe tu kujitengeneza, kujimold, kujichonga na kuendana na ile thamani na kupandisha hadhi yako, hata kama muda mwingine ulikuwa unajiona huna thamani, kwa sababu ukiacha kufanya hivyo, na maana utazidi kuwa mnyonge, mdhaifu na utaonewa. Sasa watu wa sampuli hii wanaoingia kwenye mahusiano wakiwa na wasiwasi juu ya wapenzi wao kwamba wenda wao sio wa thamani, wenda wao sio bora, wenda wao hawapendwi, basi wamekuwa ni watu ambao wanachukua hatua ambazo sio nzuri. Muda mwingine utakuta unakuwa na wivu kupitiliza kwa mpenzi wako, muda mwingine uko tayari mpenzi wako, yani kama ni mwanaume au ni mume wako, kwamba asiende kazini akae tu nyumbani tu mnapiga stori, au unamuona yani mtu ambaye hutaki utengeneze nafasi hata dakika tu ya kutokuwa na mpenzi wako au ya kutoongea na mpenzi wako, unahisi kwamba wenda kuna watu wanaweza wachukue nafasi ukichezea. Sasa ukiwa ni mtu ambaye una pressure, ukiwa ni mtu ambaye unaogopa, ukiwa ni mtu ambaye unahisi muda wote unaumizwa, unateswa, unatengwa au unaachwa, utaishi bila matumaini, utaishi kwa wasiwasi, utaendeshwa na mwisho wa mwisho wewe mwenyewe utavuruga ile ndoa yako na kujikuta yule mpenzi wako sasa anahisi kama unamnyima uhuru, anahisi kama unamkosesha raha, anahisi kama unamng'ang'ania, anahisi kama yani unamchunga sana, kitu ambacho kitamnyima uhuru. Mwisho wa mwisho tu atakukimbia, kwa sababu kumbe ulikuwa na wasiwasi na woga ndani yako ambao muda mwingine ulikuwa unakudanganya. Lakini aina ya pili ya watu kwenye hisia za kimapenzi ni wale watu ambao tunasema ni wakwepaji au mkwepaji. Au ni watu wa aina gani? Ni avoidant. Ni mtu ambaye kila wakati anakuwa ana wasiwasi ya kuwavuta watu kwenye maisha yao. Wanahisi kwamba hawa watu wakija kwangu wataniumiza tu. Yaani mtu ambaye muda mwingine yuko radhi akae bila mpenzi kwa sababu alishapata mentality kwamba ukipata tu mahusiano ya kimapenzi huenda matokeo yake ni kuumia tu. Kwa hiyo bora ukwepe. Au ni muda mwingine yuko tayari muda mwingine asitengeneze hata urafiki au ukaribu na watu kwa sababu anahisi kwamba watu siku zote ni wabaya, watu siku zote wataumiza. Kwa hiyo ni watu ambao muda mwingine ulishawahi kukuta walipitia maumivu fulani ya kimapenzi, kwa hiyo yakaacha kovu kubwa kwenye maisha yao, wakawa ni watu wa kuogopa, watu wa kuavoid hali fulani isitokee. Yupo tayari aishi bila mpenzi, japo anahitaji, lakini anaogopa kwamba wenda nitaumizwa, wenda nitatendewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni ngumu sana kumwamini mtu.
Mpo kwenye mahusiano lakini hakuamini. Yaani akiona kitu chochote, kama ni simu yako, kila wakati atakuwa anaichunguza. Kama ni message imeingia atataka achunguze, kwa sababu ni mtu ambaye haamini, hakuamini. Kwa hiyo mwingie kwenye mahusiano kwa namna yote, lakini mtashangaa mnaishi, mnazaa watoto hadi mnaelekea kuzeeka, lakini hajawahi kukuamini hata siku moja. Lakini aina ya tatu ya watu kwenye hisia za kimapenzi wanaitwa ni watu salama, au tunasema ni secure people. Ni watu ambao hawajali, hawana wasiwasi, hawatishiki, wana confidence ya hali ya juu kwenye mahusiano, hawaogopi watawachwa au wataacha. Wana mapenzi ya dhati na wao wanafanya kitu sio kuendeshwa na hisia za mwenzi wao, bali kuangalia ni kitu kipi bora wamtendee mpenzi wao na wao wa return ile back. Na wasipofanyiwa hivyo, muda mwingine wao wako tayari kuvumilia, lakini ikifika the extreme wako tayari kuachilia yale mahusiano na bado wakaendelea kuwa wenye furaha, kwa sababu ni watu ambao hawako tayari kuumizwa na jambo lolote kwenye mahusiano. Watu ambao ni majasiri, wanapenda, wanapendwa, wanaheshima, wanaamini wapenzi wao, lakini pia wana uwezo wa kuchukua maamuzi ya busara kwenye mahusiano. Sasa ningependa chagua kundi ambalo litakusaidia, hususan kundi la kuwa mtu ambaye unajiamini, unajikubali, unajithamini na uteteleki na mahusiano. Hata kama muda mwingine unaona kama ndoa inaenda kuyumba, inakoelekea siko, ongeza ujasiri, anza kujiamini, anza kujikubali, anza kumwamini mpenzi wako. Hata kama muda mwingine unahisi anachiti, wala usifuatie hicho kitu. Anza kujiamini, anza kuboresha maisha yako, anza kupiga hatua, anza kuwa na confidence. Usimbembeleze, usimlazimishe sana mpenzi wako, usimpelekeshe mpenzi wako. Kuwa na heshima, jiheshimu na ishi maisha yako. Nataka nikupe uhakika ndani ya muda mfupi, kadri unavyobadilika, mahusiano yako yatabadilika, mpenzi wako atabadilika, na maisha yenu ya mahusiano yatabadilika. Mtakuwa watu wa thamani, mtapanda viwango, familia yenu itakuwa bora, ndoa yenu itakuwa bora, watoto wenu watakuwa bora, malezi yatakuwa mazuri, hata kule chumbani patakuwa safi na maisha yenu yatazidi kupanda viwango kila siku ya Mungu. Naitwa Kocha Johaness John. Karibu kwenye darasa la mapenzi. Yaani tuna shule au tuna darasa, tuna madarasa yanaitwa Love Life Academy. Ni chuo kinachofundisha mapenzi, kinachofundisha maisha ya mahusiano, namna ya kudili na ex wako anapokuacha ili uweze kumrudisha kirahisi au kufuta maumivu ya kimapenzi kirahisi tu, namna ya kutengeneza mazingira mazuri tu ya kumpata mchumba kirahisi ambaye yuko committed na kuoa ndani ya muda mfupi sana, lakini pia namna ya kusuluhisha migogoro yote ya kimapenzi ambayo inaendelea na namna ya kumlea mtoto kwenye misingi ambayo atakuwa ni mtu bora wa thamani na ambaye hataweza kuathirika na mambo ya kidunia ambayo yamekuwa yakiwadhuru watoto wengi hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana, naona mkifanikiwa, naona mkifika mbali, naona mkiwa watu bora na wa thamani sana hapa duniani. Nawapenda sana and see you on the next lesson. Thank you for watching.